Amen, amen, amen. Niruhusu leo niongee na wazee wa kanisa, deacons, elders na wale wote ambao wanasaidia kazi ya Mungu katika nyumba ya Bwana. Wazee wa kanisa, deacons, wale tunaita elders na wengi wengi ambaye wanakuwa karibu na mchungaji ni watu wa muhimu sana katika nyumba ya Mungu. Ukiangalia maandiko kitabu cha Exodus utakuta kwamba Mungu alikuwa anaambia Musa, ukienda chukua wazee, chukua wazee muwe naye mahali. Kila mahali Musa akienda alikuwa anaita wazee. Musa na wazee, Musa akaita wazee, wakienda mahali pengine Musa akaita wazee. Ni watu wa maana. Mungu awabariki sana wazee ambaye mnasimama na kazi ya Mungu pamoja na mchungaji. Elders, deacons, nyinyi ni watu wa maana. Jehova ambariki sana. Lakini leo nataka niongee kidogo pia kuhusu some deacons and elders ambaye hufanya kazi ya Mungu kuwa kazi gumu sana. Hasa kwanza mchungaji akiwa head aliwapata katika ile kanisa, anakuwa na kazi kubwa kwa makanisa mengine, si kote, lakini nasema kuna makanisa mengine inapatia mtu wa Mungu hard time ikiwa head aliwapata wale elders na deacons katika ile kanisa, wanamsumbua sana, anaongea anafanya vile wanataka afanye. Wengine kama atakataa mipango ya deacons na elders watamharass, na pengine wakati mwingine ukute ama amepigwa transfer, ameondolewa. Ni kwa nini watumishi wa Mungu na nyinyi watumishi wa Mungu, elders and deacons, nyinyi watumishi wa Mungu, msiharibu kanisa. Hii kazi si ya mtu, hii kazi ni ya Mungu. Hii kazi deacon, hii kazi ya Mungu, si ya mtu, ni ya Mungu. Elder Timothy akawa akiambiwa na Paulo, chagua elders, wale watu ambao ni wangwana, watu ambao wa kutrustiwa, deacons, wale watu ambao ni wa kuaminika, wanamwogopa Mungu, watu ambao wamesimama imara, watu ambao hawakunywi pombe. Ndio Timothy alikuwa anaambiwa na Paulo. Ni kwa nini? Maana kuna wengine ni wazee, ni deacons, but they can do anything. They can do anything. Na hakuna kitu ambayo wanaweza pelekwa, hakuna mahali za pelekwa. Na wewe pastor, na ushauri wako, hata kama huyu deacon, hata kama huyu elder ndiye mmoja wa pillars of that church, ndiye ambaye anatoa pesa sana, wewe mwenyewe utakuwa na jibu ya swali ya kujibu mbele ya Mungu. Maana kuna wachungaji nao wanaweka hawa mbele sana, hata kama huyu deacon ana mabibi wa kando, ana mipango ya kando, ama ni mlevi na mchungaji anajua, hakuna mtu anauliza, maana hao ndio finances wa kanisa, ndio watu wa pesa wa kanisa. Ni sawa, ni sawa tu, lakini jua siku moja anaweza kufanya wewe mtu wa Mungu uende motoni. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, hawa watu ni watu wazuri katika nyumba ya Bwana, lakini unapokumbuka kitabu cha Numbers 16, kuna wazee ambao walikuwa wanaitwa Dathan, Korah na wengine, walikuwa karibu na Musa sana, na hatimaye wakamzoea. Kila ambaye kinafanya elders na deacons na wale watu ambao karibu na mchungaji, Mungu akae kando nao mara nyingi ni kwa sababu ya kuzoea mtumishi wa Mungu. Mafuta huwezi kuizoea hata kama ni ya ndugu yako, hata kama ni ya ndugu yako, mafuta huwezi kuzoea. Uzoee mafuta. Maandiko yanatuambia kwamba kwa sababu kuzoea Musa, wakaanza kuongea kinyume na Musa. Akiongea jambo wanampinga. Biblia inatuambia kwamba Numbers 16 verse 12, kuna wakati Musa alitumana akasema kwamba waambie waje, ambia Dathan na Abiram waje. Nao wakajibu wakasema kwamba mwambieni hatutakuja. Dathan na Abiram wakasema kwamba mwambie Musa hatakuja. Wamefika kwa kumdharau, manake wamemzoea. Musa akawa amekasirika. Musa akawa amekasirika kwa sababu hawa watu walifanya kazi ya Mungu kuwa ngumu sana. Na maandiko yanasema kwamba Musa akafika mahali akaenda akalala chini kifudifudi kwa uso, akawa analilia Mungu. Isiwe wewe deacon, isiwe wewe mzee wa kanisa ndio unasababisha mtu wa Mungu alale chini alie. Mtu wa Mungu alale chini analia kwa sababu yako. Isiwe wewe ndio sababu, isiwe ndio sababu. Akalia Musa, akalala chini kifudifudi, akawa analia kwa sababu ya wazee ambao walikuwa wamemsumbua. Na Mungu akamwambia kwamba waite hawa watu, waite hawa watu. Na maandiko yanatuambia kwamba wakaitwa pale. Musa akamwambia Mungu, hata sadaka za hawa watu usikubali, usikubali hata sadaka zao. Na Mungu mwenyewe alikasirika kwa sababu ya wazee. Sikiza nikwambie, mtumishi wa Mungu akikasirika, Akilia kwa Mungu sababu yako, hauna bahati. Biblia inatuambia kwamba na Mungu na Musa akamwambia Mungu, akaambia watu, hawa watu wakifa kifo cha kawaida hawatakufa kifo cha kawaida. Hawa watu na hatakufa kifo cha kawaida. Dunia ilipasuka ikawameza, walimezwa na dunia wote wakafa. Ni kwa nini? Ni kuzoea. Usiwe mtu wa kuzoea, usiwe mtu ambaye anazoea watumishi wa Mungu. Waheshimu kweli, wapatie mawaidha, warekebishe kwa upendo, lakini usiwe mwenyewe unaasi. Kwa sababu wewe alikupata pale, kwa sababu wewe uko na pesa. Angalia Musa anasema vipi? Hata pesa zao, sadaka zao Mungu usikubali. Na haikukubaliwa. Walikufa kifo kibaya, walizikwa wakiwa hai. Walizikwa wakiwa hai. Hivyo naongea na deacon, naongea na elders, naongea na hata wake wachungaji. Kuna wake wachungaji wamefanya watu wengi kanisani wakae na wakose amani. Unavuruga kila mtu. Unavuruga. Wewe ndiye sababu wa mama kutoka kanisani. Wewe ndiye sababu ya wamama kutoka kanisani kwa sababu ya kuwavuruga na kuwaonea. Usiwe hivyo, maana una swali ya kujibu. Una swali la kujibu. Watu wengi kanisani wametoka wamama kwa sababu ya wake wachungaji, kwa sababu wamezoea. Hata wewe mke mchungaji, usizoee mtumishi wa Mungu. Usiwe sababu ya wamama wanalia kanisani kwa sababu yako, kwa vile unawavuruga, kwa vile unawavuruga, na wengi wametoka kwa sababu yako. Una swali utajibu mbele ya Mungu, utajibu maswali mbele ya Mungu. Usiwe ndiye sababu. Wapatie heshima wamama. Wengine wakiona wamama wamekaribia mtumishi wa Mungu, pengine kwa ushauri ama kwa nini, inakuwa shida, inakuwa shida kwa makanisa mengine, inakuwa shida. Si hivyo? Muombee mtumishi wa Mungu, mshauri kama bwana yako, usimwaibishe mbele ya watu, usimwaibishe mbele ya kanisa. Matendo yako isilete aibu kwa mtumishi wa Mungu, mpaka aliye aseme, Mungu wangu, mke gani uliyenipatia? Mbona ananitesa namna hii? Mbona anaibisha namna hii? Mbona sio sana? Lakini hata hivyo kuna wake wazuri wachungaji kama mke wangu ambaye wanasema na mimi tunahubiri Injili na tunashukuru Mungu. Na pia kuna wengi wengi wazuri wa wachungaji na kuna madikons wazuri ambao wamefanya kazi ya Mungu ifike mahali imefika. God bless you as you start with the man of God. May God bless you. May the same anointing work in the servant of God work for you in Jesus' mighty name. Thank you. Amen.